Natoka katika kijiji cha Roche, kata ya Roche, ndani ya wilaya hii ya Rorya. Katika kijiji cha Roche, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kambi la jeshi pale, lipo pale kambi jipya la jeshi. Hili kambi lilipokuja pale Roche, tulikaa kikao na wanajeshi na wanakijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji. Tuliojiana nao wakasema kwamba wamepata jumla ya ekari 123.86 kwa ajili ya kuweka kambi la jeshi la wananchi. Kuwa na kambi la jeshi la wananchi si dhambi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo jema, lakini sasa mpaka dakika hii nazungumza hapa kwenye viwanja hivi hatujafanyiwa tathmini wala fidia yoyote, na kambi lipo pale linafanya shughuli zote za kiserikali. Hivyo sasa
Haya, nimekupata, umejenga hoja vizuri, imeeleweka. Hebu onana na msaidizi wa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atalifuatilia. Mkuu wa mkoa ndo mkuu wa kamati ya usalama ya mkoa, atalifuatilia ili tuweze kukamilisha taratibu kama ambavyo umesema. Tunaheshimu vyombo vyetu, kwa hiyo serikali tutakamilisha yale ambayo yanatakiwa yafanywe na serikali. Ehe, tuendelee.
Asante ndugu Waziri Mkuu. Mimi ni kwa majina naitwa James Maomboyo. Ni Msukuma lakini ni mkazi wa Kabwana.
Uli nani wewe?
Tesuku ndi Makoye Maomboyo.
Kachina wewe mno.
Ndi muno nene.
Ani wewe lolo.
Onene lolo. Nasemba choo Shirati shule ya msingi.
Ehe.
Nimechimba choo shule ya Shirati shule ya msingi.
Ehe.
Mapatano yetu ilikuwa ni 1,100,000. Nikachukua 100,000, 520,000. 580,000 sijapewa mpaka sasa, karibu miaka 10. Naona nimeenda kwa diwani, diwani alijaribu kunisaidia akasema atakuwa ananilipa 200,000 mbili. Diwani naye akapiga chenga akanitumia 50,000 tu kwenye simu. Mpaka wa leo nadai imebaki
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi tumemtuma wapi? Mkurugenzi, mzee wangu ndugu yangu hamjamlipa miaka 10 na alichimba choo pale Shirati. Bado shilingi ngapi unadai?
530,000.
Haya, rudi huko pembeni, onana na mkurugenzi na katibu wangu wakulipe sasa hivi hiyo 530,000. Mkurugenzi mzungusheni huko, mkurugenzi kaa na timu yako mlipeni hiyo 530,000 sasa hivi. Haya ndugu zangu, asanteni, Mungu awabariki sana, tunawashukuru sana. Asanteni sana ndugu zangu wa Rorya. Basi Mungu akipenda tutaonana siku nyingine. Tuacheni sisi tuendelee kufuatilia haya ambayo mmetupatia na yale mengine ambayo hatukuyaongelea yote. Mnaye mbunge ambaye tunaongea naye kila wakati, lakini mnaye pia na mjumbe wetu wa kamati kuu anatokea huku huku, na watoto wengine na watoto wenu wengine wengi tuko nao, akiwemo Ezekia Wenje, niliambiwa anatokea huku. Na yeye tuko naye kwenye msafara. Kwa hiyo tutaendelea na mengine kuendelea kuyafanyia kazi haya ambayo mmeyasema na yale ambayo tutaendelea kupokea kutoka kwa mbunge wenu pamoja na wawakilishi wenu wengine. Asanteni sana.